Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia nchini Profesa Adolf Mkenda amevitaka vyuo vikuu vya ndani kuweka mashirikiano na vyuo vikuu vya nje ya nchi ili kuinua zaidi elimu, maarifa na kuendelea kuwa na wataalamu wengi watakaoweza kuisaidia Tanzania. Profesa Mkenda ameyasema hayo wakati akifungua maonesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na kuendelea kufanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Natoa wito kwa taasisi zote za elimu ya juu hapa nchini kutumia fursa zilizopo ndani na nje ya nchi ili kuvifanya vyuo vyetu kuhimili ushindani ndani na nje ya nchi na kuwa vya hadhi ya kimataifa. Elimu ya juu ni elimu ya kimataifa. Kwa hiyo vyuo vyetu vikuu viendelee kushirikiana na vyuo mbalimbali duniani kujenga mahusiano, na sisi tutajitahidi vile vile kupigania fursa za vijana wetu kwenda kusoma nje, kwenda kutafuta maarifa duniani mahali pengine popote. Ndio maana nimefurahi sana kuona washiriki kutoka hata nje ya mipaka ya nchi yetu na taasisi ambazo zinasaidia vijana wetu kusoma nje, ikiwa ni pamoja na Global chini ya uongozi wa Mollel. Nimefurahi kuwaona katika banda lao na hamasa kubwa walionayo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenda kusoma nje. Kwa hiyo leo tumefurahi kwamba tumeweka sahihi kwenye MOU ya mashirikiano ya kielimu kati ya Tanzania na serikali ya Hungary, ambapo kutakuwa na ufadhili wa wanafunzi kwenda kusoma Hungary, lakini vile vile Tanzania itatoa ufadhili wa wanafunzi kutoka Hungary kuja kusoma hapa nchini.
Akiunga mkono kauli hiyo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Bwana Abdul Malik Mollel ameonyesha kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika elimu kwa kuunganisha Watanzania kwa kuleta vyuo vikuu bora kutoka nchi zaidi ya 10 kushiriki katika maonesho haya.
Leo nchi kubwa kama Hungary katika bara la Ulaya, miongoni mwa nchi zenye sifa na kuaminiwa katika competence yake ya elimu, kuridhia kusaini mikataba na Wizara ya Elimu kwa kuleta wanafunzi kutoka Hungary kupata elimu nchini na wale wa Tanzania kwenda Hungary kusoma. Hayo ni mafanikio makubwa sana katika awamu hii ya sita. Hilo la kwanza. Lakini la pili, jitihada kama hizi zinaendelea kama mlivyosikia. Hivi karibuni tu waziri wa Foreign Affairs kutoka nchini India, tayari kumekuwa kuna makubaliano kati ya serikali ya India na serikali ya Tanzania na chuo kikuu number 1 top ranking university in India cha IIT ambacho kinawekeza Zanzibar. Halafu na makubaliano ya kwamba elimu na ubora, mitaala na quality of education ambao wanaitoa katika nchi yao iliyokipa sifa chuo hiki katika anga za kidunia kuonekana ni miongoni mwa chuo kikuu chenye kutoa wabobevu katika masuala mbalimbali ya kiteknolojia. Leo chuo hicho ambacho hakina kampasi nyingine yeyote duniani, kwa mara ya kwanza kimeweka kampasi yake Tanzania, Zanzibar. Maana yake kuna kazi kubwa inafanywa kwenye elimu ya juu nchini. Sisi kama Global, kwa yeye Mheshimiwa Waziri kufika tu kwenye mabanda yetu, ku recognition ya wakuu wa vyuo wengi ama vyuo vikuu vingi vilivyoshiriki katika nchi mbalimbali, Global Education Link jukumu letu ni moja tu, ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kuisaidia na kuendelea kuifungua Tanzania katika masuala ya elimu ya juu kwa kushirikiana na vyuo vikuu vya kimataifa. Mwaka huu 2023 katika mabanda ya Global Education Link, universities kutoka Uturuki, top ranking university namba 1 kutoka Uturuki wako hapa, lakini university, vyuo vikuu kutoka Cyprus, vyuo vikuu kutoka India, Malaysia, vyuo vikuu kutoka UK. Haijaishia hapo, British Council kama mnavyofahamu ni taasisi chini ya nchi ya Uingereza, imo ndani ya mabanda ya Global Education Link. Lengo ni nini? Nini Mtanzania anataka katika kufungua kwenda nchi za wenzetu? Chochote mwanafunzi anachotaka katika admission, level ya diploma mpaka PhD, akifika katika mabanda ya Global Education Link, sio anakuja kuulizia, aje na matokeo tumpe chuo, tumpe admission.
Papo kwa hapo.
Mbali na hilo, Waziri Mkenda amesema serikali imefanya juhudi za makusudi katika kuhakikisha wanafunzi wa Tanzania wanapata mikopo ili kuendelea kuwainua wanafunzi na kuendeleza taaluma zaidi.
Imeongeza wigo wa mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wengi zaidi wanapata fursa za masomo na kumudu gharama za masomo ya elimu ya juu. Serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, na kiasi cha fedha za mikopo zinazotolewa kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu kupitia Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi imeongezeka hadi kufikia jumla ya shilingi 652,000, jumla ya shilingi 652 bilioni 763 milioni 79,647 kwa mwaka wa fedha 2022/23, ambapo shilingi 652 bilioni 176 milioni 491 elfu ni kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma ndani ya nchi na shilingi milioni 586 588 elfu kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma nje ya nchi. Idadi ya wanufaika wa mikopo inaongezeka hadi kufikia jumla ya wanafunzi 202,877. Hili lengo ni kubwa kuliko lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea kwamba ifikapo mwaka 2025 26 tutakuwa na jumla ya wanafunzi 180,000 watakaokuwa wakipata mikopo.
Maonesho haya yanaendelea hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja na kuhitimishwa Julai 22, yakienda sambamba na kauli mbiu isemayo maonesho katika kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na shindani. Kutoka Dar es Salaam, Mwanahamisi Simai, JLTV.